Sawata wajhaka bilmidadi au bilmadadi. Na mshairi mmoja anasema achana na mambo ya uandishi. Anamwambia mtu mwandishi kama Muhammad Mafuta, achana na mambo ya uandishi kwa sababu wewe si katika waandishi. Hata kama utachukua wino ujipakaze uso mzima, wewe si mwandishi. Huyu mshairi anasema maneno haya. Kwa sababu huyu ni mtu ambaye kwa kweli mtihani. Ukiangalia hiyo grupu lao katika wajinga wakubwa waliokuwa ile grupu ya Mafuta, Muhammad Mafuta, Mwanja, kina Udai, wote hapa wao wanasema darasa kama ni ulama, sio mashaikh. Sasa shaka vipi? Na yeye anazungumza maneno yako mbali kabisa masuala ya kielimu. Allahu musta'an. Halafu katika ujinga mwingine waliokuwa nao hao watu wawili, Mafuta na yeye, wote ambao mashekha wa ile grupu lao. Wanapenda kutumia sana maneno bahati mbaya, bahati nzuri. Kwa bahati mbaya maandishi wanaandika hiyo risala ya dini inaandikwa hivi au mazungumzo. Kwa bahati mbaya ikawa hivi. Mafuta sio maneno haya. Unajua kama mwenye risala yake ameajamo maneno ya dini. Bahati mbaya, bahati nzuri. Lini umekuta kwenye akida ya Sunna wal Jamaa kwenye Uislamu kuna bahati? Kwenye masala ya dini tumia matamko ya kisheria, si ndio? Qadari ya Allah, kwa taufiki ya Allah, kwa qadari ya Allah, Allah ameafikisha kazi. Hii ni matamko ya akida, tunasoma vitabu vya akida. Hatusomi ndani ya vitabu vya akida bahati mbaya, bahati nzuri. Lakini nadhani kama mtu anatumia maneno hayaachi. Tumeelewana ikhwan? Nadhani ameenea sana Waswahili wanasema maneno ya design hii. Kwa bahati nzuri ikawa hivi. Kwa bahati mbaya hivi. Sema kwa kadari ya Allah. Umepatia kwa taufiki ya Allah, si ndio? Haya ndio matamko yaliyokuja kwenye vitabu vya akida. Na si matamko ya bahati, kubahatisha. Sio mbona mambo kubahatisha. Uislamu kila kitu kimekaa hivi, si ndio? Kila kitu kimenyoka. Sasa ukisema maneno kama haya, jamani, hawa mashehe hawajui akida. Wakae chini wasome akida ya Sunna, wale ni maulama bwana. Sasa wewe maana utapotea. Ikiwa hawa bahati mbaya na bahati nzuri ndio mashehe zenu na bado mnawatetea. Wanatumia maneno hata yako kinyume na akida iliyokuwa sahihi, bado mnayatetea. Basi hiyo ni hatari. Sasa nitakuja kwa ni hamna tofauti ya masufi. Kuna tofauti ya masufi. Watu wa vile wabadilike. Haya maneno si maneno, jifunze maneno ya akida sahihi. Ndio? Sasa jifunze. Alafu akiwataja Ahlus Sunna eti khawarij, eti sisi ni makhawarij. Yaani sisi hapa ni makhawarij, Ahlus Sunna wote makhawarij. Wao ndio Ahlus Sunna wal Jamaa. Ya subhanallah. Anasema makhawarij yani sisi, eti sisi tunakaa tuko tunachomozaga tu kwenye matukio, bila matukio hawapatikani. Sisi darasa zinarushwa kila siku. Durusi kila siku kwenye mitandao zinatoka. Mtu wa matukio ni nani jamani? Yeye anajiradi mwenyewe Muhammad huyu kadhabu. Yeye ndiye mtu wa matukio. Maana yeye ni yuko kimbelembele mara, yani kimbelembele kwa maana anazungumza anafanya hivi alafu anakosea. Kila akizungumza anachemka anakosea. Juzi nilifanya kama kwa kimbelembele kamtandika. Kaja kaapa viapo vya kijahilia, sio kama mshakulia. Anaapa nife kafiri kiapo hicho. Jamani kuna daya anabeba viapo hivi. Wallahi wa billahi nife kafiri kwenye mimbari.
Wallahi wa billahi wa tallahi, haya ndio kweli, na kama nasema uongo mimi ni kafiri.
Dai huyo shekhe wao afe kafiri kiapo hicho. Hiki kiapo umekipata wapi? Kitabu gani? Hata cha masufi, una kitabu cha masufi kiapo cha nini? Ufe kafiri. Allahu musta'an. Kalifa anaongea maneno ya Sheikh Rabi ni kama wahi. Kaka yake akamritadisha huko kwamba ni rida, sio rida. Sijui kama mshatubia, maana kaka yako amekuritadisha.
Sheikh Rabi ndio aliyesema kwamba Yahya al-Hajuri kadhab, ni muongo, anaweka watu madhususi, watu waliopandikizwa pale kuiharibu dawa. Na taban maneno ya Sheikh Rabi ni kama wahi, ni kweli. Leo markazi ya maji iko wapi? Iko wapi markazi ya Sheikh Muqbil?
Amezungumza mbele za watu kwamba hayo maneno tu umeyasema ni ridda. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye ridda anatakiwa nini? Yustatab, anatakiwa atubishwe, wa ila kafir. Si ndio akali yasema au akasema kwamba ikiwa ameyasema hayo maneno kama maneno ya Sheikh Rabi kama hii ni ridda. Si alisema hivyo? Sisi tunajua amesema. Yeye amefanya lakini anajua. Wote ni waongo, ni wasanii hao. Hawa wawili ni wasanii. Huyo jifanya usimulize wewe, mimi huyu usiniulize, niulize mimi. Yeye na yule siseme, sema mimi. Usanii huo. Si ni dini?
Kuna dini ya Muhammad na dini ya huyu jamaa, dini si moja, si manhaji yenu ni moja. Sema. Aka ananiambia alikushuhudia tukio, amesikia mafuta mwenyewe. Muongo mkubwa anamritabisha muongo mdogo kwamba huyu hii ni rida. Maana hii rida, maana yake mtu akiingia ndani ya rida afanye nini? Atubishwe, afanye tauba alana.
Siafu 95 Society blogspot.com.
Amezungumza maneno yale kwenye mimbar yamenukuliwa kila mahala, si ndio?
Kul haqa wa in kana murra.
Sijawahi sikia toba yake. Na wenyewe mmesikia toba yake, anasema jamani, atubu ila Allah. Nilisema na Sheikh Rabi kama inatubia. Mmesikia? Alipotea kwa sababu tulimtandika hapa kimya. Juzi maana tume dakika tatu zimewashukuna huko amewaka, kaandika makala ndefu. Si ndio mtu wa matukio huyo? Yeye ndio mtu wa matukio. Kila akija akiandika Kiarabu anachemka. Akisoma Kiarabu ni makosa. Hawezi soma safha moja Muhammad bila kukosea. Mimi nawaambia. Safha moja ya Kiarabu hivi soma ukae hivi hatoboi. Hatoboi. Alikuja na anasoma maneno ya Imam Safarini wala jara majara. Kwambia hiyo haipo. Akaja akakosea tena. Akaja akarekebisha yale marekebisho akakosea tena. Anasema wajaza lil maula yu'adhabu. Yu'adhabu alwara, sio yu'adhab, yu'adhib. Tukamtandika kimya, akaingia mchochoroni tena. Kaja kaibuka juzi message lake. Sasa nani wa matukio? Wewe ndio mtu wa matukio. Wewe una maana unajisema mwenyewe, wewe ndio mtu wa matukio. Allahu almusta'an. Sasa kwanza nataka kama nyinyi wa kweli, huyo muongo mkubwa ni mkweli na huyo muongo mdogo, tubieni makosa yenu ya wazi, yanafahamika. Na mengine mmeahidi kutubia, hatujasikia mpaka leo. Hatujasikia mpaka leo. Allahu almusta'an. Halafu ukishakuja wale wakigombana wanavuka mpaka, kuna mambo ambayo huwezi mfanyia mtu istihza nayo hata kama amepinda, si ndio? Masala ya maradhi, nani anatoa maradhi? Si ni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anampa maradhi amtakaye. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mponyaji, si ndio? Ashafi. Allah hakuteremsha maradhi ila ameashushia nini? Dawa. Maana Allah maradhi yote nani ameteremsha? Allah subhanahu wa ta'ala. Anamsema vibaya Bariani kwa ile makala. Sio akisema Bariani amenyoka, Bariani kapinda. Lakini tunaona hii ni dhulma, hata kama ni mtu amepinda usimfanyie istihza mambo ambayo sio namna hiyo. Si sahihi hiyo. Anamsema vibaya, anamfanyia istihza Bariani. Oh, wewe ukiita kwenye maharusi yako pilau likija mbele yako, unatafuta sindano, ajepiga sindano ya kisukari chako afu nakula ile pilau. Sasa maana kuzungumza dai ila Allah, aliyelingania dini ya Allah. Na maana anamfanyia istihza na maradhi aliyotoa na Allah. Ha? Maradhi ya kisukari naye anayeponya si Allah. Allah tunampa mtihani mja wake amtakaye. Hivi hayawezi kukukuta wewe. Haya yani kama vile amejamiisha, ameshatangaza, amechungulia katika ghaibu, akakuta kwamba yeye hawezi kupata maradhi. Jamani, hata mtu ukimkosea, amekosea, basi mtaje yale aliyokuwa nayo, si ndio? Kuna baadhi ya mambo sio kumfanyia istihza juu ya mimbar au kaandika makala akayatawala kwa watu kama haya kisukari. Alafu anamtabiria kabisa kwamba siku za kufa zimefika. Maana masiku yako ya kufa yanahesabika. Ya subhanallah. Huyo amesoma aqida ya Sunna wal Jamaa. Amesoma itikadi ya Sunna wal Jamaa huyu. Haya, kwa nini mnamtetea? Kwa nini mnamtetea? Mwacheni ajibu. Sasa maana wewe eti anapiga sindano ya kisukari na anakula pilau. Maana masiku yake ya kufa yamekaribia. Yanahesabika. Wewe ukifa wewe kabla yako, nani anasema karibia wewe? Mtasikia wanaweza falsafa nyingine hapa. Yaani hawa ni watu mtihani. Ha? Maana yeye sasa hivi ashakuwa maneno yake ni mtabiri sasa. Sio tuseme kwamba utabiri wa nyota na wao kama kina ya Hussein. Sijui na ameingia huko, huwezi jua. Sasa kama anamtabiria masiku yake yanahesabika. Haya mangapi? Ni masiku mangapi hayo? Allahu musta'an. Sasa masala ya kifo, eh? Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Ufahamu mnaishi umri gani? Masala ya kifo yako kwenye kadari ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawatangulii wala wachelewi. Ule wakati ambao unataja Allah tabaraka wa taala ndio hivyo. Sasa yeye anamtabiria Bariani kwamba masiku yake ya kufa yanahesabika. Shekhe huyo wamesoma aqida, wanasomesha aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni mtihani. Sasa Hata katika hiyo barua yake pia hiyo juzi ameiandika. Mimi naambia akizungumza anazungumza mautumbo, akiandika anaandika makosa. Si mtu wa vipi huyu, dai namna gani huyu? Nasikia anamuita baharia. Kuna watu mmoja amenipa faida na ndio huyu bwana alikuwa yeye dawa hawezi. Watu wenzake ndio wanamlazimisha fanya dawa. Ya kweli mtu amesere tu, mara ameenda Nairobi, mara sio wapi hivi. Sasa hivi naye tunazungumza dawa. Mwisho wa ile barua yake kaandika kidua. Sijui ni Kiarabu cha wapi kila ameandika mle. Ya subhanallah. Ukiona hayo maandishi. Ni kama mwanafunzi mdogo anasoma hapa katika skuli. Sula rabbi.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao tunasikiza maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Radi hii inaendelea bado. Kasim Mafuta, nasema tena, nasema tena, nitaendelea kukuita fasik, hizbu, wewe murjif, tutaendelea kukuita majina yote ya ovyo kwa sababu wewe mwenyewe mshenzi, muhuni, tena fasidi. Hii radi inaendelea. Kama huja subscribe, bonyeza alama ya kusubscribe na alama ya kengele. Ukibonyeza alama ya kengele, manake kila clip ambayo itatumwa kupitia channel hii itakufika kwa wakati. Kasim Mafuta, mpaka maji uite mma, we mshenzi, uchafu wako ni mwingi kuliko manufaa. Mapicha ya ajabu ajabu hujaanza kuyapiga leo, umeyapiga zamani. Hicho kitu niliwahi kusema, umeyapiga zamani na una mapicha mengi ya ovyo. Muombe Allah tabaraka wa taala mwenye picha zako, sijui hata apate moyo gani mpaka asizitume. Picha zako tutazituma. Ziko picha ambazo umepiga tumbo wazi kabisa, na ulivyokuwa na tumbo bovu, mjinga mmoja we. Sawa. Jengine ya kwamba mtu akikushinda hoja unamwita khawarij, unamwita kharij. Yani mtu akikushinda tu hoja unamwita kharij, tunajua hatushughuliki.